Jina langu naitwa Kodi, ni mtangazaji kutoka Sekeseke za Siasa na tupo katika uchaguzi. Niko hapa na viongozi wawili ambao wote watajielezea kwa watawafanya nini Watanzania kama watachaguliwa katika miaka 5 hii ambayo tunayo. Naanza hapa na mheshimiwa. Mheshimiwa, hebu ielezee Tanzania utaifanyia nini?
Mimi Tanzania naifanyia kwa sababu nimetumikia serikali ndani ya miaka 5, na waahidi wa Tanzania nitaendelea kufanya mambo makubwa zaidi ambayo niliyofanya, tena makubwa kweli kweli.
Tosha. Ndugu yetu, wewe wa Tanzania utawafanyia nini kama atakuchagua kwa miaka hii 5?
Mimi nikiwa kama kiongozi na ni mheshimiwa, naahidi kuwafanyia wananchi wangu vitu vikubwa sana ambavyo hawajawahi kuviona. Yaani nitahakikisha nchi hii inakuwa juu kama nchi za wenzetu. Ndipo panapotakiwa kufika nchi yetu. Na vile vile nawaahidi wananchi wasisikilize maneno ya watu ambao wasiokuwa wanaoongea bila ya mpangilio, kubambikiza bambikiza maneno yasiyokuwepo. Mimi nawaahidi wananchi wangu wakinichagua mimi na wanipigie kula nyingi kweli kweli, ili niweze kufika pale ninapopataka, ili niweze kuwakomboa.
Okay, swali larudi kwako. Je, huoni kama atakupiga gap kidogo mwenzako kwa sababu kashafanya mengi sana hapa? Je, wewe umejipanga vipi kwa ajili ya hilo swala kwa sababu mwenzako kashatangulia huyo? Umejipanga vipi hapo?
Ni kweli yeye alishatangulia, lakini kutangulia kwake sio kufika. Kufika ni yule mtu ambaye tayari anatakiwa awe kashafika na kashapanga mashambulizi ambayo ni makubwa. Kwa hiyo mimi nahakikisha kabisa kwamba aliyetangulia nampita kwa mbio zangu, na nahakikisha kwamba mimi naenda na utua mzigo na ninarudi nafanya nchi inapendeza kila sehemu.
Huoni kama Watanzania itakuwa gumu sana kuelewa kwa sababu jamaa kafanya mengi alafu yanaonekana ujue wewe hujafanya chochote ujue.
Mimi nimefanya makubwa sana katika nchi yangu.
Okay.
Nimefanya makubwa sana na mengi yamenitokea, lakini hayo mimi sijali, yote namwachia Mungu.
Okay, narudi kwa kiongozi. Mheshimiwa, unajua mwenzako anaonekana kajipanga vizuri sana. Na wewe pia una uzoefu wa uchaguzi, ila sitaki nijue umejipanga vipi wewe. Je, utawezaje kumkabili mwenzako wakati tayari yeye anajua mbinu zako zote za uchaguzi uko nazo sasa hivi?
Ndugu zangu, kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji. Chura akipiga kelele, tembo huwa anapiga maji kofi na anaendelea kunywa maji, anashiba. Kwa hiyo mimi sioni haja ya kubishana na chura. Mimi nitashinda kwa nguvu zote, kwa sababu naahidi na nimeyatekeleza niliyoyaahidi.
Okay, asante sana. Hii ni Kashikashi ya Online TV ambayo inahusu uchaguzi wa mwaka huu. Tutarudi vipunde kuendelea kuonyesha ni vitu gani ambavyo vinaendelea. Endapo atashinda nani na tutajua ni nani ambaye atakuwa amekosa. Asanteni.